So, hello guys, welcome back to Yuzzy Comedian Show. And of course, I said this is the best online TV. Petra kuletea ukweli about the Triple S story. And my name is Yuzzy. But then guys, there are some people who reached me on Instagram _Yuzzy. Wamenifikia pale, some made calls. Maze na appreciate vile mnaniambia Yuzzy fanya hivi na hivi. I love that. So guys, maze, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Shikanisha dots, ziweke hapo hivyo kwa comment section. I always appreciate. So, pale hivyo kwa Pasta Show, pale kwa Stano, tulikuwa na Maxwell earlier in the day and I tried to give out the information about what really happened and what is needed to be done, because all we want is to save a life, because that is the main point. Unajua nilisema since I joined the team, the only thing nafanya siku hizi ni kureveal what people don't know about the past story and so nikasema wacha tushikanishe mikono, tushikanishe dots pia, tukuje pale hivyo to fight for justice. That is why nasema nisikizeni, sikiza bit by bit, na kama huja subscribe, please do subscribe saa hii. Tumia hizo 10 seconds, wacha kukuwa na wivu, wacha kukuwa na uchoyo, just subscribe with 10 seconds. Subscribe, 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 because a lot more is coming, na hatutaki ufike mahali uende uhang, na hatutaki story kupita hata kidogo. Kumbuka wewe ni a loyal fan wetu sana, unasimama na sisi day in day out 24/7. I always appreciate. So pale hivyo kwa Stano tukakikua pale tukachapa story moja kali sana, of which some things pia mimi nilijua kupitia my friends, pia my research, and still nilisema mimi nimekaa na Maxwell more than anybody else, so kuna information mingi sana alikuwa ananipatia na alikuwa ananipatia story even about the pete and such. That is why si ati nakuja pale kuropokwa. I just want justice on the table. Na since nimechoka na imenifika koo, that is why nataka ikifika on 27th tukienda pale on August, sorry, tukienda pale kumchagua asipatikane hata kidogo. That is why I'm so much focused in this story. I'm so much direct to this story because I want it to succeed na tuweke justice on the table. That is the main aim. So pale hivyo Maxwell came to akasema that Doreen hafai kuoa, Steve hafai kuoa Doreen, of which hiyo ni kitu tukishikanisha dots tulikuwa tumeforesee. You get it? So tulikuwa tumeforesee that Doreen hataolewa na Steve. Reason being, Steve pale hivyo, ujue point ya Steve ako too much kwa hii kupata hii pesa yake, mali yake ishapotea. That is why he's so much focused on that. Lakini mimi sitaki aoe Doreen hata kidogo, because the background story is if amuoe alafu tena kukuja kitu ingine. Unajua Maxwell kitu moja anafanya, anakuja na conditions zake. That is why I'm so much against them. Sitaki happen. Kumbukeni Steve, Doreen, Maxwell alisema Doreen aoe Steve, but that was, tukishikanisha dot tuliona that the main point ya Doreen kuoa Steve ilikuwa tupata Steve in a very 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 fast way, in a very short period of time. But tukiangalia pale Steve hapendi Doreen, anamuoa tu ndio apate mali yake. Mwanipata? Anamuoa tu ndio apate mali yake. Now of which Doreen ako too much to Steve. Too much. Kumbuka the 20,000. Kumbukeni huyu dem alikuja pale alikuwa anakaa ghetto. Ghetto with 20,000 per sijui ni week kama ni month. 20,000, okay, sikatai ako na mtoi in such, but tukishikanisha dot, this Doreen is too much into money. Amefuata pesa, as in pesa ndo imempeleka pale, si kitu ingine. Money, money, money ndio imemdirect pale hivyo. That is why hataki Doreen, hataki Steve aachane na yeye, anataka too much, nioe, nioe, nioe. Na nikumbukeni niliwaambia time nilisimamisha wedding after knowing the real truth about that Maxwell, Steve, sorry, Maxwell, Doreen and Shiba, they're working as a team. Mimi hakuna vile ninge continue na mtu na saa hizo nang'ang'ana hapa hivi day in day out, nishinde hapa ndo ni win, then nakuja unanivuruta nyuma, nikichukua two steps ahead unanivuruta 10 nyuma. That is why nilisema I had to stop that wedding. I had to make sure that imesimama na haita happen hata kidogo. Because the three guys, unajua ndio niliwaambia hapa, usiposhikanisha dots utapotea na utahanga, utaachwa nyuma, utaachwa nyuma kabisa. So hawa si watatu, it is a team. So wame team up to come up with something we call a solution. This the bracelet and the ring. If Maxwell apate the activation stuff from Steve, hatutamrule.
Sikatai, we believe in God na tunajua Mungu kabisa, but this is a world is in, tuna save the world, so lazima tung'ang'ane vile that Steve atapatikana kwenda kwa Maxwell kuactivate, because Maxwell amejaribu njia zote, amejaribu through Doreen, Doreen ikashindikana. Because nakumbuka kwa ile barua, to that letter, nakumbuka I peeped na nikaona that if lazima if about the marriage, the baby mama and so lazima wakuwe too much into love. Hiyo ndio kitu ingine niliona pale kwa ile letter. So obvious Steve hapendi Doreen, Doreen ndiye anampenda. So in short, Doreen is dating him herself, na haiwezi kuwa activated kama hakuna true love. But the main theme of that pete ni ati love and relationship ziko apart. Umenipata? Ziko apart, love and relationship. But kwa barua imeandikwa lazima the root of that pete akuwe into love with whoever he is going to marry ama whoever mwenye ataoa, bora tu ako in love, the baby mama, that is. That is when nakwambia Maxwell still hangeitikia baby mama which is Doreen aolewe na Steve, of which hata mimi si support Doreen aolewe na Maxwell. Kumbukeni hawa wasee wamelala kitanda moja, wamepata mtoto at the same time. Na Steve, Doreen akakuja pale akasema, "Steve, wewe ndo baba mtoto, wewe ndo baba mtoto." Akatufanyia kipindi pale na dramas, "Wewe ndo baba mtoto." Then finally tukapata mtoto ni wa Maxwell. Hakuwahi accept that mtoto ni wa Maxwell. Hata hakuwa so much into it. Yeye alinyamaza tu akasema, "Mtoto ni wako, Steve. Na actually you have to send the 20,000 monthly upkeep for the kid." Sijui kama hiyo pesa ilikuwa ya mtoto peke yake, but tukiangalia huyu dem ako in a good state, ako amekula fiti, ako in good health. So that means not only that 20,000 alikuwa anatumiwa na Steve, pia kulikuwa na do ingine behind that whole saga. Maxwell wako naye, Maxwell ako na do, wanapatana, maybe wanakulana, because that is the main thing. Wanakulana nini nini, nasema yeye ni mtoto tunalea, naongeza nguvu, such and such. But pia tukishikanisha dot, alikuwa anatumiwa do na Maxwell, because 20,000 surely, okay, nyumba unasema hata, okay, ghetto nyumba cost maybe ni 5K kama sikosei, maybe ni 5K, hiyo ndio cheap, that is. So 5K pale na unatumia 20,000, those are 15,000 per day. You are eating, you're dressing your kid. Mtoto anajua ni mtoto wa kuchenjiwa diaper and such, eh? So mtoto anapewa diapers, unakula, then the nguo za kuvaa, that is, na pia dem, huu ni dem, huu ni mama. So mimi sioni that 20,000 kama ilikuwa pesa mingi to a woman, a strong woman who is ako kwa that age ya Doreen na ako na mtoto. That is why nasema hapa tusiposhikanisha dots na tujaribu kutafuta conclusion penye iko, tutaona that hapa tumebebwa akili, tunaumishwa nje, tunaumishwa nje. That is why mimi I'm so much against Doreen kuoa Steve, akuolewa na Steve. Wacha Steve, then Steve ako too much to Shiba. Shiba, unajua, okay, sikatai waliliki happen vile happen. I actually accepted that, huh? And nikasema yes, sikatai, we had whatever we had na ikaisha, but tushikanisheni dots wase. Kama basi Steve ako too much to Shiba, that is what Steve said, na akasema that the only love I have is for Shiba. Hiyo ndio mapenzi niko nayo tu peke yake. But the point is akishikana na Shiba, because love ya root mwenye alikuwa na ile pete alikuwa Shiba. Hata kama Steve alipatikana akicheat through Sharon, the point is Shiba. So Shiba anapenda Steve ama hampendi? That is the big question. That is she in love with Steve ama ana chase clout tu ama ana force issues ama Steve anajipenda? Shiba amejaribu the best she can, because nakumbuka the loyalty test enye walifanyiwa na Stano, the first one, Shiba was too much in love with Steve, but Steve was caught cheating. Even they had to run away, wakapotea, wakakimbizana huko, sijui vile kulienda. So mwenye alipatikana hapa hivi akicheat ni Steve. So that era, that period, Shiba alikuwa too much into Steve, lakini saa hii it is the way, ni kama two way traffic. Steve is too much to Shiba, but Shiba's decision is hatujui, hatuna any point, hatuna any concept about that. Sisi tunajua tu mapenzi ilinoga, mapenzi ya dhati ndo ile, but hakuna haja ujipende. Steve, sahii unafaa you take a step, just move on, forget about Shiba.
Okay, si ati na kuadvise hivyo because okay, hapo ujue ni this is your life. Niko sure you're watching this, Steve. Hii ni maisha yako. Na hatutaki upotee ama upoteze. We just want you to be on the best position. Usikuje hapa hivi nakwambia, even the title deed nakumbuka nilisema sasa haipatikani, but mwenye tu anaweza tusaidia ni huyu Maxwell. So you have to work under Maxwell's condition, of which nakwambia si lazima work under them. I'll sort everything out ndio tujue vile tutafanya. Maxwell ako kwa gava na since ashajua that title deeds za shamba za kina Steve zinapatikana, that is why anataka the best I can afikie Steve. Nakumbuka nikiwaambia pia pale home Steve aliachiwa vitu mingi sana na watu wao, na hizo vitu it is a high time we go home. I think you guys, you watched the previous episode yenye nilikuwa nimepost hapa hivi juu about the elders message, because the elder alisema just go, just you can go watch after this. Unaweza enda watch, rewatch, you see the message of the elder to Doreen's marriage, because the Doreen maze watu, okay, wengine wana support that Doreen aoe Steve, but sasa tena hii wedding ina happen immediately after Doreen ashakuwa sistangu, which that is the fact. Mimi sinanga sister. That is why inakuanga ngumu sana mi ku accept Doreen is my sister, nikijua the fact is I never had a sister. So Doreen alitoka wapi? Alikuja with which point? Ni concept gani ilimleta pale? What is the big thing about Doreen? Hatujui anataka nini. Na since ana work na Maxwell na Shiba still, that is why we have to be very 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 careful. We don't know who they might do. Hatujui, hatuna copy. Nakumbuka they went to the man of God, I think the DCI, something of sort. But mimi, okay, mimi si ati na judge religion ama na judge whatever. I said and nika specify that very many are called, but very few are chosen. Remember, these are powers. This is a magic stuff. So hatujui what will happen next after the magic and vitu zote. Hatujui, we hatuna copy yote. So guys, wacha tusi run into conclusions. Wacha tusi judge. Wacha tukuwe na strategy yenye tutaenda kupata Maxwell nayo. If Maxwell apate activation ya the ring itself, that means atakuwa unstoppable, atakuwa so much unstoppable. So Steve sahi, let me advise you as your elder brother. Haufai kukua into any love tactic ama love whatever. Remember after umetenganishwa kwa barua pia ilikuwa imeandikwa after umetenganishwa mwenye the root of that pete, wakitengana na hiyo pete of which mlitengana na ukaitupa kwa mto na ikapatikana later on, of which pia that pete, unajua mimi sijiona deeper details, sijiona that deeper details. This is science, this is science. So ilikuwa imeandikwa if watengane, of which walitengana, that we all know that, na akaitupa na ikapatikana, then you be open into love. Kumbukeni the previous stuff ilikuwa love and relationship, hakuna places zinaingiana. Love and relationship, hautakuwa too much into them. That is why tumekuwa tukijudge safe tuseme oh, ati oh, nachukuanga bibi nafanyanga nini. Ni mapenzi yananga hashikanishangi. Hiyo ndio kitu ilikuwa ngumu nyinyi kuelewa na mlikuwa mnaona. Come on guys. Then kitu ingine nikakuja pale nika notice if basi washaachana, so Steve ako too much into love. So what are we supposed to be doing to avoid Steve to love again? Na hiyo ndio kitu nashughulika nayo, because if Steve ata love Shiba, then it will be the best way to Steve activate the ring. And if he does, then hiyo pete na the bracelet together powers, Maxwell will be unstoppable. He's going to be unstoppable. Hatutampata hata kidogo. So Steve sahi, he should not be in any love thing. Hafai kuwa na a thing. Wacha to hold, we save a life. But Steve ni kichwa ngumu siku hizi, hanisikizi, hanisikizi. Of which nikijua mimi I'm working with as a one man army, niko na true heart, niko na true love to my brother. I just want him to live. Nataka survive. Nataka ifike pale 80 years, tuko in good state, tuko tu tuna exist. Sitaki aende. It is ni mapema saa hii, ni mapema sana.
That is why mazee niko so much focused to this story, niko so much focused where justice inaweza patikana na at least to save a life. Nilisema hii si story na whatever you are thinking ama whatever you judge me with ama whoever you judge. Hata it is not a matter of trust, ati umenitrust ama unitrust, that is on you. Choose wisely whom to trust ama whatever. But my point is, save a life. Save a life. Maisha ni ya Steve, sisi wote hatutaki aende. Even the previous show, I remember I said about my family. Wamenifikia, they all want me to go back home. They all want me to go and sort everything out pale nyumbani, because relatives by the way walikuwa so much in pain, wamesuffer, wamestruggle, because hii ni kitu ina happen yenye sisi wote hatukuwa tuna expect. Hata ilikuwa another diversion that me and Steve hatuko in good terms, hatuko hata tusikizane hata kidogo, tuko tu tuna exist, of which ni mbaya sana, because huyu msee ni kama Steve is my brother, tumekuwa naye akiwa katoto kadogo. Nikwambia the difference between Steve's age ama yangu ni maybe 5 years ama 4 3 hapo. I can't be specific, but I know that is the difference. But saa hii kwao walikuwa na kakitu, hata kama aliachwa, aliachiwa mali. Hiyo mali ataipata aje na title deed haipatikani? Title deed mwenye atatusaidia mwenye ako kwa gavana Maxwell, because since ajue that title deed inatafutwa, sijui kama amewahonga. You know money talks. Pesa huongea. Money talks, especially in this Kenya. Pesa huongea. So hatujui what will happen. Kama ataenda ahonge wale, asimamishe title deed kutoka, ndio ipatiwe Steve. Kumbukeni kwa ile shamba ya kina Steve, there is a lot of extracts mingi sana sana. Okay, sitaki kusema ni kitu kama madini. Okay, nikisema madini nasema sijui, are they minerals? Director, are they minerals ama they are called, zinaitwa aje? So kuna, okay, the shamba yenyewe it is so profitable. And then shikanisha dot, tukumbuke that ile pete ilipatikana kwa hiyo shamba. So there's a very big revelation coming. Na kuna very big things zinakuja kutokea of which hatujui ni gani. Kwa ile shamba pete ikapatikana. Kwa ile shamba title deeds zimeanza kukosa. Zimeanza kukosa. Hatujui what is happening. Sisi tu tuko on air, tuko tu tuna exist. But kwa ile shamba, that means kuna kitu kubwa sana kwa hiyo shamba yenye hatujui. Sitaki kusema ni kitu maybe madini ama such. Juu ukisikia place gava inaingililia, it maybe inataka kuchukua hiyo shamba. Ichukue kama yake. We don't know. You guys, you know Nakuru very well. Mnajua Menengai vizuri sana. The crater and whatever. But the shamba is iko tu hapo. But the point is, hiyo shamba nini iko? The root down of that shamba ni nini? Hatujui. Na saa hii Steve ni mtu mzima, anafaa kupatiwa mali yake. Anafaa kusettle to start a life. But kizungumkuti yenye iko hapa, ile shamba Maxwell ashajua what is capable of that shamba, ashajua the profit from that shamba. Tutafanya aje? Tutafanya aje? But the root ya Steve, ya Maxwell their bracelet na link work, it is through Steve. Na Steve ndo work, lazima akuwe na mapenzi. Na mimi sitaki work. Mimi I believe in God that tutaconquer hii kitu. Trust me. With the help of you, with the love you are giving us, niko sure hii kitu ita succeed. Trust me. It is coming to an end soon. Si story na unajua hizi ni kama sijui niziite uchawi ama niziite aje ama niziite powers. Yaani inafika mahali naona kama hadi unakosa kitu ya kusema. Sometimes sana kuja hapa hivi kwa show sioni vizuri, macho haifunguki, usingizi. Nikitafuta tu justice venye itapatikana, sipati usingizi ya kutosha. Karibu daktari asema niko na hemophilia. I don't know if it is called like that, director. But I just want justice to happen. It happen. To avoid Steve akuwe kwa mapenzi. Asipende saa hii. Wacha mapenzi isikuwe the big thing. Hawa wasichana namesema wamekuja juzi wakatupata. Wamekuja juzi wakatupata. Tukuwa in good state. But if Steve apate ile shamba yake na apate the title deed that Steve officially owns that stuff, then kitu ingine hatujui kama Steve alikuwa na brothers wengine. Hatujui what really happened to Steve's parent. Sisi tunajua hana wazazi. Hatujui what happened. We have no idea. So we're just watching and we are waiting things to happen. Zikuje zijitokeze zenyewe. So guys, be very wise.
Be very wise. Wacha tushikane mkono. By the way, niwekee comment hapa hivi kwa comment section. Like that video. Like, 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 like. Like kabisa. Wacha iende. Subscribe kama huja subscribe. Because mimi nataka uhondo ikifika justice ikuwe ishajipa. So with the help of you guys, tunaweza kufikia watu wengi na tunafikia even the government. And the government ikifikiwa na hii story, that is the only solution. Remember, hata ni work as a one man army, I still need your help. I still need your love. Nataka pia mnishike mkono. Nataka pia serikali ikiingililia kati inishike mkono pia, so that ile time justice akuja kuprevail, tutakuwa all in good state. Hii ni vita, kuna vita ya kispirit, kuna vita ya kisiasa, kuna vita ya kimwili, yaani kuna vita paka za mashamba za ai, it is too much, it is too much. This is too much. Wachana Air Force. That is the background noise. This is too much. So guys, maze, mimi ningependa tu hata ukiweza kufikia Steve. Nilisema nimeweka namba yake hapa hivi kwa comment section, sijui kama unaiona. Namba ya Steve iko tu hapa hivi kwa comment section, just angalia. Ya pia kwa live chat naona, just director, you can pin that number there. Go talk to Steve, muadvise, mwambie what he can do. Mpigie simu, mfikie at least, because mimi sahi sijui ni nini mbaya, hasikii, ako too much to property. Hii pesa tumekuja tukaipata hapa duniani na tutaiacha tu hapa duniani, but maisha ni kitu ya muhimu sana. Maisha ni kitu very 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 important. So just chukua hii namba iko hapa hivi chini, just make a call to Steve, talk to him, muadvise, talk to Steve, mwambie what he should do, asihang, tusimwache kwa shida. And guys, can you please stop making calls? Because napata calls zenyu hapa hivi. Na appreciate, by the way, those are the diehards. Hawajai niachilia hata kidogo. So tujaribu vile Steve hatakuwa into love na hata husikana hata kidogo na mapenzi, so that we save a life. So that tukuje na justice pale kwa meza. DCI anakuja pale anatupatia uhonde yake, story yake, tunaisikiza. But you guys, the guys of Shikanisheni Dots, na appreciate because mnashikanisha, mnaona justice penye iko. Huyu DCI tulikuja kujua that she is working with Maxwell because ako too much into love. Anything ya revelation yote yenye Maxwell anakuja kuleta pale kwa meza, DCI ndo huyo ashatupea. Anambia leo, mazee guys, leo kutawaka moto. Alafu anakuja na that sympathy voice. And you know guys, when I was working doing my research, I came to find, no, you're not into that. It is not, hii si wakati wa jokes ama nini. Si wakati wa jokes. Si wakati wa jokes. Si wakati wa jokes. Kumbukeni tunakuja uchaguzi on August. Hatujui nini ita happen. You know, a lot of powers zimetokea, zina fight, zina fight, zina fight huku. That is why nakwambia you need even to pray for us. Tuombee tupate mazuri. Wacha kukuja na hatred pale. Wacha kukuja na vitu zingine hazi make sense. Focus, focus, focus. Don't be that so fast to judge. Don't make conclusions that fast. Shikanisha dots, listen to me carefully, bit by bit. Don't get tired alafu kuja useme, oh, Yuzzy, Yuzzy, Yuzzy ni devil, Yuzzy ni whatever. No, we don't work like that. Hata kidogo. We don't. So guys, ukifikia Steve through this number iko hapa kwa comment section, just talk to him. Mwambie aachane na mapenzi kabisa for now. Atapenda baadaye. Hata mimi si ati naumia kukaa single. Mimi I'm okay. I'm okay like that. Kumbukeni, okay, I'm just looking for a justice to happen. Maxwell jana amenitumia kuku, ilikuja ikaanza kuzunguka hapa hivi kwa lens, hapa kwa screen. Kuku gani noma inaweza kuja hapa hivi kuzunguka aje? These are powers. These ni vitu zina happen. Ametuma cartels juzi nikimuexpose, ikikasindikana, ikakuwa impossible. Guys, guys, we need your prayers. Maombi yenyu ni very powerful. Home, they are waiting me to go and explain because my people think that wedding is still continuing. Na sijaenda home, nirudi pap very fast.
I have to go back even home. Tumepigiwa simu, kuko na dispute home between Steve, whatever, and property and kila kitu. Hatungeenda in that bad term. So hapa kuna vita mingi sana. Nimesema kuna za ki spirit, spiritual fight. Kuna vita za mashamba, vita za hata vita za vipindi. Hatutaki kipindi. So guys, this is a very serious and sensitive matter. It is very, very, very serious. Don't take it as a joke. Don't go there to divert attention to people. Don't lie to people. Wacha watu washikane mkono, they work as unity. Ndio tujue. Unajua by then nilisema niko peke yangu, yes, nitaweza in one way or the other. But with your help na mkono yako tuna win. So guys, I always appreciate. I always appreciate. Nasemanga nisome comments mbili tatu before nitoke kwa live ndio tuweze kujua what is happening. And yeah, naona hapa Mary Githinji, kama basi Steve ndiye solution ya hii kitu, si apeleke ushago. That one is funny. Si apeleke usha. Nancy Wangari anasema that if mapenzi ndio Steve ako too much into it, then anafaa avoid ndio, Anafaa avoid mapenzi ndio isiactivatiwe, then apelekwe deliverance. Hey, Steve yenyewe anafaa kuenda deliverance. Mwingine hapa hivi, Kiprotich na Ntarego, huyu ana commentigi daily. Ana commentigi daily. Anasema that DCI pia mimi nimeanza kushikanisha dots, simtrust. Those are your opinions. Nyinyi ndio mnasema hizo. Hizo sizijui. But the best thing tunaweza fanya is to make sure that Steve is not in love to anybody, to avoid the activation of this thing. Na Steve anafaa hata aokoke, aende kanisa, aombewe, aende deliverance. Unajua every prophet ama prophetess anaweza kuja aseme, "Oh, nimeonyeshwa, nimefanya nini," of which watu ni wengi huku nje, ni watu wengi sana wanadanganyana. Very many are called but very few are chosen. Thank you so much guys. Napenda vile mnanishika mkono. Shikanisheni dots, ziweke hapa hivyo kwa comment section. Usiogope kusema ukweli, iweke hapa. Juzi mume turn off comments. I think the cartels waka turn off comments. Nobody commented. They are all turned off. Hata mimi mwenyewe singe comment to my own show. My director alikuwa ananiambia it is kumeshindikana. Sijui wako behind nini. Umeona wameweza ku turn off comment, kuku wameweza kuleta, inakaa too complicated. Inakaa too complicated. Wameweza pia ku lip sync. Guys, it is high time. It is high time we avoid the negative side. So guys, nimesema make a call to Steve, talk to him. I think directors you kama, yeah, make sure umeipin hapo hivyo ibaki tu hapo. Wacha waongee na Steve and niko sure justice will happen and a lot is going and a lot more is coming. So guys, mazee, shukran, shukran, shukran sana. Let us meet on the next episode. Shikanisha dots, ziweke hapa hivi kwa comment section. Make sure umenipigia simu, make a call pale Instagram _Yuzzy, just talk to me, follow me, niambie what we should do next na nita appreciate. Thank you, thank you, thank you so much. Shikanisha dots, ziweke hapa hivi kwa comment section. Thank you. Let us meet on the next episode.